Oh yes, of course ni moja kati ya entertainment story ambayo pia imemake headline kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha CEO wa WCB pamoja na Wasafi Media Diamond Platnumz kusema kwamba ndio maana huwa hahitaji wasanii wa Wasafi watoe nyimbo, sababu pale wanapotoa nyimbo zinakuwa on trending, basi huenda zikachangia kuzima mziki wake bwana ya. Ni story ambayo ameigusia alipofanya interview na chombo fulani cha habari akizungumza kwa namna ya kipekee kabisa, sababu tumeona kuna baadhi ya wasanii ambao wanatoka kwenye mjengo wa WCB. Pia uweze kuacha kumzungumzia mwanadada Zuchu ambaye anafanya fresh kabisa kwenye game upande wa kina dada nchini Tanzania. Pia huenda amewafunika na baadhi ya wanaume ambao pia wapo kwenye ile muziki wa Bongo Flava. Mwanadada Zuchu ikumbukwe hapo kitambo kabisa alianza kutamba kabisa, watoto akielewa ngoma zake na ile sukari bana, alikuja kitambo sana ikavuma nikachukua nafasi zaidi, lakini hii leo bana amekuja na kibao kingine ambacho kina tamba na kina peta kwa mtaa, kimemake headline pia. Lakini pia ikumbuke Mbosso Khan Mushiri mara tu baada ya kuwa kimya muda mrefu sana, mara tu baada ya kufanya mahojiano na Wasafi Media, pia alizungumza kwamba sio kwamba hahitaji kutoa ngoma, sababu anaenda na protocol na anaangalia nafasi ya bosi iko wapi, akizungumzia mzee baba Diamond Platnumz ndiye. Pia aligusia swala la bifu lake kati yake yeye pamoja na Mario Toto Bado kutoka kwenye record label ya Bad Nation ambayo inamilikiwa na Haba Process. Haikumbuka kwamba Mario pamoja na Mbosso Khan kwamba inasemekana ni watu ambao walikuwa na bifu hapa na pale. Mbosso akazungumza kwamba akitoa ngoma bana, Mario naye anatoa ngoma. Hii imekaaje upande wako? Basi drop comment yako hapa hapa ndani ya Kiswahili TV ili tujuze zaidi na zaidi, lakini usisahau kwamba Mario ni mtu ambaye anacheza kwenye ile muziki wa Bongo Flava. Unapozungumzia bana ngoma fulani za kubang bang ama piano, yeye ndio mambo yake na anatesa kinoma noma. Uwezo ukaacha kuzungumzia Bia Tamu, ni ngoma ambayo ameitoa kitambo, lakini ukiacha kuizungumzia uende ufuatilie muziki wake pia. Na right now amekuja na ngoma ambazo zinatupress kabisa akiwa na dancer wake ambaye ni celebrity pia, ni watu wa karibu sana, Chino Kid ambaye anafanya fresh kabisa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Yeah, nimeamua nikupanyezea story kama hizi hapa ndani ya Entertainment Stories ndani ya Kiswahili TV. Stay tuned.